SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa SAORE Limited pamoja na SAORE TV, ni matumaini yangu upo sawa kabisa, lakini kama haupo sawa basi tumwombe Mungu, maana yeye ndio mwenye kuweka wepesi pale palipo na ugumu. Mimi nafurahi kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe, kujiweka karibu kutazama matukio ambayo yanapanda kila siku. Jina langu naitwa Kanju, lakini bado na ripoti kutokea Kilimanjaro, wilaya ya Hai, na hapa ndipo ofisi yetu ilipo, lakini kukumbusha pia makao makuu ya ofisi yetu yapo Tanga. Na hapa unaponiona nipo na wageni, lakini sifahamu wametokea wapi, lakini leo tupo nao katika ofisi zetu. Nipe muda mchache wa kuwa na mimi ili kufahamu mengi, lakini pia kufahamu ujio wa wageni wetu hawa kutokea hapa Kilimanjaro. Habari yako mkuu?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa habari yako mkuu?
Nami ni sawa kabisa.
Sasa hebu tuanze na utambulisho kwa ufupi. Mnaitwa nani, lakini pia mmekuja hapa mnatokea wapi? Watazamaji watamani kufahamu hilo.
Mimi naitwa Ndaruzaniye Ismail, nimetoka Burundi, mkoa wa Muyinga.
Sasa. Sasa.
Yes.
Sasa karibu mkuu kwa utambulisho.
Jina langu naitwa Shiza Celestino, nimekuja kutoka Burundi, mkoa wa Karusi.
Sasa unaweza ukafahamu mwaka 2020 ni mwaka wa kutajirika, na leo watu wamepiga hatua kutokea Burundi mpaka Kilimanjaro. Sasa sijijua kwa ajili gani, lakini wewe cha kufanya ni kutulia hapo hapo. Hebu tuanzeni kwa ufupi tu. Tuanzeni kwa safari yenu ya kutokea Burundi mpaka kufika hapa Kilimanjaro. Tunataka kufahamu ni kipi kilichowavutia mpaka mkaja hapa kwa ajili ya mafunzo haya ya ufugaji wa sungura kibiashara, lakini ni yapi na ni yepi? Karibuni sana.
Kitu kinatuvutia kuja hapa, tumewaona, tumewasikiliza kwa YouTube, tukaona, tukafurahia hii biashara ya mfugo wa sungura.
Sasa.
Alafu tukakuwa na nia ya kufika huku tuonane, alafu tuongee kama mnaweza kuturuhusu kwa kufuga hii mfugo ya sungura.
Sasa asante sana, lakini tunaamini kwamba huko mmekuja kujifunza kwa ajili ya ufugaji wa sungura kibiashara. Tunaamini kwamba maafisa wetu walikuwepo hapa Kilimanjaro wamewapa elimu ya kutosha. Sasa tunataka kufahamu, lakini mtazamaji pia anataka afahamu, je, elimu hiyo ambayo mmepatiwa kwa ajili ya ufugaji wa sungura kibiashara kwenu ninyi ambao mmefunga safari kutoka Burundi mpaka mmefika hapa Kilimanjaro, mmegundua kuna faida gani za ufugaji wa sungura kibiashara?
Mimi nimeona kuna faida. Mara ya kwanza nimeona sungura hawa wana kitu ambacho wanataka wako tofauti na sungura wengine, kwa sababu hii kampuni yenu tumeona inajua kutengeneza dawa ya kilimo tena au mbolea.
Sasa. Sasa.
Tena tumeona kuna product nyingine zinatoka kwenye ufugaji huu. Mfano tumeona watu wanaweza kupata chakula cha masamaki kwenye pale wanapofugia masamaki.
Kinyesi. Sasa.
Kwa hiyo tumeona kuna vitu vingi unaweza kujifunza kutoka hapa.
Sasa.
Ndio.
Asante sana. Lakini pia kutokana na ufugaji wa sungura kibiashara amepiga hatua kubwa sana. Mimi niwapongeze kwa kutoka Burundi mpaka kufika hapa Kilimanjaro kwa ajili tu ya kujifunza ufugaji wa sungura kibiashara. Nataka tufahamu, au mtazamaji anataka afahamu, je, huko mlipotoka Burundi hakuna ufugaji wa sungura?
Wafugaji wa sungura ipo, lakini
Upo. Sawa. Huko mlipotoka ufugaji wa sungura upo, lakini kwetu sisi SAORE tunaita ufugaji wa sungura kibiashara. Kumbuka kuna tofauti hapo, kuna ufugaji wa sungura lakini kuna ufugaji wa sungura kibiashara. Sasa ninyi mmetoka Burundi na mkaja hapa Kilimanjaro kwa ajili ya kujifunza ufugaji wa sungura kibiashara. Hebu tuelezeni machache ya mliovutiwa nayo mpaka mkasema hapana, hebu ngoja tukajifunze ufugaji wa sungura kibiashara.
Kitu kinanivutia kuja hapa kusoma hii masomo ya kufuga mfugo ya sungura kibiashara. Kwanza nimesikia sungura inakunywa maji.
Sasa.
Hiyo huko kwetu hakuna sungura inakunywa maji. Tena watu wengi ukiwaambia sungura inakunywa maji wanashangaa. Ndio maana tunasema acha tufike kwa hiyo kampuni tujue, tuone, alafu tukuje tuseme vitu tuko tunaona.
Sasa.
Yes.
Lakini pia tukisema kibiashara, naamini huko wanapofuga ni tofauti. Kwanza tofauti mlioigundua ni kwenye mabanda yapo tofauti sana, lakini pia tofauti naamini mlioigundua ambayo mmepewa elimu nayo ni tofauti ya faida ambazo zitokanazo na sungura. Je, faida hizo mlizoambiwa ni zipi ambazo labda yupo ambaye anawafahamu sasa anawatazama? Je, ni faida hizo zinazotokana na ufugaji wa sungura kibiashara ni zipi ambazo mmeambiwa na maafisa wetu?
Ya, kuna sungura tumeona nani faida kubwa kwenye sungura hizi, kwa sababu wakati mfugaji anafuga sungura hizi huwa anapewa hela kwa kutokana na jinsi anavyofuga.
Sawa sawa.
Kwa kuwa tumeona kwanza sungura mmoja anaweza kutoa shilingi 300,000, yani 300,000 kwa miezi mingapi? Kwa mwezi mmoja.
Mmoja. Sawa sawa.
Yani hapo kabisa ukiangalia na sungura tunaofuga pale kwetu kuna tofauti kubwa kabisa. Yaani ukiona mtu anaweza kufuga sungura mmoja akapewa 300,000, hata ufuge ng'ombe hauwezi kupata 300,000 kwa mwezi, haiwezekani
300,000 kwa mwezi.
Sawa sawa.
kabisa. Hicho kimenishangaza sana, tena kikanivutia nije huku niangalie kweli kama wanaosema ni ukweli au ni uongo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Cha ajabu nimekuta ni ukweli.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa ufugaji wa sungura kibiashara ni mengi ambayo umesikia wameelezea, lakini wewe ambaye upo Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati bado haujachelewa, unaweza ukaja hapa ukajifunza na pia kukamata fursa yetu ya ufugaji wa sungura kibiashara. Sasa tunaamini Burundi kilimo kipo, na hapa pia ukija ofisi zetu za Kilimanjaro hautatoka tu na ufugaji wa sungura kibiashara, lakini pia kuna mambo kemkem ambayo utafahamu. Endelea kuwa na mimi, lakini bado tunaendelea na interview yetu. Tunaamini kwamba Burundi kilimo kipo, lakini tutafahamu ni mazao gani kule ambayo ameshika hatamu.
Kwa kuhusu sungura hao,
Kilimo yani kule Burundi mnalima nini haswa?
kule tunalima kila kitu kinalimwa huku Tanzania. Burundi tunalima mahindi, maharagwe, nyanya chungwa, kila kitu kipo.
Sasa kutokana na mazao hayo ambayo mnalima, lakini pia na mimi nimepata elimu kutokana na mbolea yetu ya Mkombozi. Je, utayari wenu upo vipi kuikamata fursa hii ya kilimo kupitia mbolea ya Mkombozi?
Kwa sababu mimi ni chenye kinanivutia sana kufika huku. Nimeona hii kampuni inatengeneza hii dawa. Nikimaliza kuona hii dawa, kwa siku za nyuma mwezi wa 9 nimelima nyanya. Nikilima nyanya zinanitoa milioni 4. Milioni 3 zote zinaenda kwa dawa, lakini sijafanikiwa kama nilivyo mimi ninataka. Ndio maana wanasema hii mbolea hii haina sumu. Mbolea hii iko na dawa ya kutibu kila kitu chote kinaweza kikuja kwa mumea. Alafu kinanivutia kuja kuangalia hiyo dawa, nijue hiyo dawa ni ukweli ipo. Kama ipo, niendelee na hivyo tena, munaweza kunifunza mengi ya kutengeneza na hiyo dawa.
Sasa faida alizoongelea mkuu hapa zinaambatana na faida ambazo mimi naweza nikakuelewesha kwamba kama ulikuwa unalima nyanya na ukapata kreti 20, basi ukitumia mbolea ya Mkombozi utaenda kupata kreti 40 za nyanya. Lakini pia masoko yanategemea, kwa sababu unapopanga nyanya za Mkombozi na nyanya nyingine ambazo zimetumia mbolea tofauti ya Mkombozi zitakuwa zinaonekana, sababu mbolea ya Mkombozi inafanya nyanya ikawa na rangi nyekundu nzuri, lakini pia kwa ukubwa. Je, wewe kama mkuu ambaye umekuja kuwatambulisha watu kutokea Burundi, lakini pia tuamini kwamba wakulima wapo kule Burundi, wewe unawaambia nini kuhusu mbolea ya Mkombozi?
Mbolea ya Mkombozi nimeona ni mbolea nzuri sana kwa sababu inaua wadudu wanaye paramia nani marage, manyanya na mimea mingine.
Sasa sasa
Tena nimeshaona kwamba mbolea hii kuitumia haitumii gharama kubwa. Nimeona lita moja wameniambia kwamba ni 20,000 na 30, 20,
20.
20, lita moja 20,000.
lita moja 20,000. Tena jinsi unavyoichanganya na maji nimeona kwamba si kitu kikubwa.
Sasa
Nikaona kwamba hii mbolea ni nzuri itumie pale, lakini pale kwetu hii mbolea haipo.
sawa sawa.
Kuna kitu ambacho kinaitwa Mkombozi pale chenyewe si mbolea. Yaani hivi nikifika pale nikasema kuna nani, kuna mbolea inaitwa Mkombozi, watu wataanza kushangaa, mbolea inaitwa Mkombozi. Ndio, ni ukweli. Kwa kuwa nimeshaona kwamba mbolea hiyo ipo na tena nitaondoka nayo.
Sawa sawa.
Nitaondoka nayo niende kuwaonyesha watu pale jinsi mbolea ya Mkombozi inatumiwa. Ni vizuri, tumeona ni vizuri tena tunataka pale kwetu nani shirika hili au kampuni hii iweze kufika, tufike pale, tutasaidia, tutaweka mchango tunao kama tunavyoweza.
Sawa sawa.
Najua na serikali kiona pale tunani itasaidia. Kwa kuwa serikali ya Burundi ni serikali inataka watu wafanye kazi kibiashara, kulima, ufugaji, ili watu waweze kupata faida kwa chakula na faida nyingine kwa nani, kwa mahali ya mazingira.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nimeona kwamba mbolea hii haiharibu mazingira kama tunavyojua kwa mbolea nyingine. Kama dawa haiharibu mwili kama tunavyoona kwa nani, kwa mbolea nyingine, kwa madawa mengine ya nani ya Ya kuharibu wadudu. Ina maana kwamba hii ni mbolea nzuri kuliko, tena ni dawa nzuri kuliko madawa na mbolea tuliyokuwa tunatumia pale Burundi.
Sawa sawa. Sasa basi tukiachana na mbolea ya Mkombozi, lakini pia tukiachana na ufugaji wa sungura kibiashara, yupo mtu ambaye sasa hivi anatazama, yupo Afrika Mashariki, lakini tuseme Kiafrika kiujumla, naye anatamani kufahamu hivi mapokezi yenu yalikuwaje kufika hapa kampuni yetu ya SAORE Company Limited? Maana yupo ambaye naye ameguswa, anataka kuja kujifunza kama mlivyojifunza nyie, lakini hajafahamu mapokezi mlivyopokelewa. Hebu muelezee kwa uchache tu mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi.
Mimi nimeshukuru, mapokezi wamenipokea ako mazuri sana, ako mazuri sana sana tena sana. Wametupatia nafasi ya kulala nzuri, chakula tunakula kizuri, chai kizuri, kila kitu ni kizuri, kwa sababu watu wako wanaangalia hii video.
Sasa. Sasa. Sasa.
Nimewaambia kama wanataka kujifunza wakuje, haina tatizo lolote, wanaweza kupata kwa hii kampuni ya SAORE Limited. Ukifika ni lazima unafikiri ni nyumbani.
Sawa sawa. Sasa, hebu kutokana na mapokezi haya, lakini pia kutokana na elimu ambazo mmepatiwa na maofisa mbalimbali kutoka SAORE Company Limited, nakupa sekunde chache za kumpongeza Mheshimiwa Orestes Medard Lugarabamo ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya SAORE Company Limited. Sasa hivi ndio anakutazama. Hebu mpe pongezi zake za dhati.
Namwambia hongera sana, hongera sana kwa kazi hii, kwa sababu tumeona mnaoyafanya ni mambo mazuri sana.
Sasa.
Tena mko watu wazuri tena, kwa sababu tumepokewa vizuri na mmetuheshimu kama vile kama wasafiri kutoka nchi nyingine.
Sasa. Sasa. Sasa.
Ni ukweli kabisa tumeona hapa ni pazuri, ni nafasi nzuri ya kukaa na kutumia biashara.
Sasa.
Tena kingine tumekiona hapa, tumekuta kampuni hii si kampuni ya maneno, inafanya kazi.
Kweli kabisa.
Hata mtu ambaye hako hapa sasa hivi, nataka nimjulishe kwamba hapa ninaona madumu ya nani ya mkojo wa nani wa masungura, unajaa madumura mengi hapa mbele zangu. Ina maana kwamba si kampuni ya maneno, ni kampuni iko nani kwenye kazi, inachapa kazi.
Sawa sawa. Sasa mwaka 2020 kwetu tunaita mwaka kutajirika na SAORE Company Limited, na ninyi mmewahi kwa sababu tupo mwanzo kabisa wa mwaka.
Ndio.
Na je, mpo tayari kutajirika nasi?
Tuko tayari, tuko tayari. Ni lazima tumesikia hiyo kutajirika kwa hii mwaka wa 2020 kinatuvutia kuja, kwa sababu tuanze pamoja na huyu mwaka, na sisi tuko tunataka kutajirika, tuanzie pamoja na nyinyi.
2020. Sasa yupo anakutazama sasa hivi anakufahamu, lakini pia ni Mburundi ambaye bado hajakufahamu, anataka fahamu mwaka 2020 wewe upo tayari kutajirika. Je, wewe unamwambia nini ambaye bado hayupo tayari?
Mimi namwambia anayeniangalia katika saa hii, anani aje huku nani Kilimanjaro, afike huku aje aone ninavyoona, ndipo naweza kujua tunayomwambia ni ukweli, niko tayari kutajirika.
Sasa. Sasa neno la mwisho kwa anayetutazama sasa hivi.
Neno la mwisho nikawaambia kama watu wa Burundi, nasemea watu wa Burundi, kama wanataka kutajirika wasifikirie kama sungura inafuga mtu, wanajua sungura ni kidogo inafugwa na watoto. Acha tutoe hiyo mafikirio hayo, tuendelee na biashara, kuendelea na hii mfugo wa sungura. Lakini wakitaka watanipigia mimi, nitawaelezea fasi wanapata wapi hii kampuni ya SAORE, mimi nitawaelezea, hakuna shida.
Sasa neno la mwisho kutokana na ufugaji wa sungura kibiashara, lakini pia kutokana na mbolea yetu ya Mkombozi kwa anayekutazama.
Maneno mengi naweza kusema ni mengi, lakini asiyoko hapa hawezi kuyasikia.
Sasa. Sasa.
Ninachowaambia watu wananitazama ni ya kwamba nimeshaona kwamba mbolea hii ya Mkombozi ni nzuri, kwa sababu nimeshasema gisi uzuri wake nimeshauonyesha.
Sasa.
Nataka watu wafike hapa, wafike hapa waje waone na tuweze kunani kusambatisha nani kazi hizi katika nchi mbalimbali.
Sasa. Sasa.
Tumesema Burundi, huyu mwenzangu amesema Burundi. Mimi nataka hii Afrika yote tuweze kuwa nani na ufugaji huu, kwa sababu nimeona watu wakiendelea kufuga mfugo huu tutakomesha ule nani ule tatizo ya mbolea.
Sasa.
Yaani huwa tunatumia madawa ya mbolea anaharibu ardhi, lakini nani mbolea hii ya nani ya Mkombozi haiharibu ardhi.
Sawa sawa.
Ina maana kwamba watu ni vizuri wajue hiyo mbolea na waifanyie kazi ili tuweze kupata mavuno mengi na mazao mengi.
Sasa kutokea Burundi mwaka 2020 ni mwaka wa kutajirika na SAORE Company Limited. Watu wamepiga hatua kutokea Burundi mpaka kufika Kilimanjaro, wakasema hapana, mwaka huu tunauanza mwanzo na SAORE Company Limited ili tujue je, yanaongelewa ni ya kweli. Lakini naamini pia unafahamu kama ni ya kweli, sababu umeshuhudia clip nyingi watu wakiwa wanapokea kitita cha fedha kwa ajili ya mavuno tu ya sungura na wengine wakiwa wanatimiza matakwa yao kwa ajili ya kulipa ada za watoto wao za shule. Asante kwa kuwa na mimi. Jina langu naitwa Kanju, nyuma ya kamera ni Chibu Mapicha. Endelea kusubscribe ili kujiweka karibu kutazama matukio mbalimbali ambayo yanapostiwa kwa kila siku. Mimi niwashukuru sana, lakini pia niwakaribisha SAORE Company Limited.
Asante sana.
Na pia mwende mkatuhamasishe vizuri huko mtakapofika.
Asante.
Niwatakie safari njema, lakini pia natakia tena ukaribu tena, mkitaka kuja hapa SAORE Company Limited muweze kukaribia.
Asante.
Muhimu ni kupiga namba ambazo zinaonekana hapo chini ili kukamata fursa yetu ya ufugaji wa sungura kibiashara, lakini pia kwa ufugaji, kwa kilimo kama utatumia mbolea yetu ya Mkombozi lita 1.
SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu.